Asubuhi ya Aprili 8 tunapata taarifa isiyo njema masikioni pa wengi, ambapo tunaelezwa kuwa zaidi ya watu 90 wamefariki baada ya kivuko kilichokuwa na watu 130 kuzama huko Msumbiji. Watu zaidi ya 90 wameripotiwa kufariki katika ajali ya kivuko kinachodaiwa ilikuwa ni takribani watu 130 katika eneo la jirani na jimbo la Nampula, huku watatu wakiokolewa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na uongozi wa eneo hilo, imeelezwa kuwa ni miongoni mwa waliopoteza maisha ni watoto na chanzo cha ajali ikiwa ni uzito uliozidi kwenye kivuko hicho. Tukisalia na taarifa ya kuzama kwa meli nchini Tanzania, tunapokea taarifa kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, huku likitoa taarifa kwa umma kuhusu tukio la kuzama kwa meli itwayo MV Maman Benita iliyotokea katika ziwa Tanganyika. Meli hiyo iliyosajiliwa chini ya bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inamilikiwa na kampuni ya Kikongo. Meli hiyo ilianza safari yake tarehe 6 Aprili mwaka 2024 saa 12 jioni ikitokea bandari ya Kigoma kuelekea Kalemie, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ilikuwa imebeba jumla ya abiria 27 wakiwamo Watanzania watano na raia wa China wanne, raia wa Kongo 16 na raia mmoja wa Kenya pamoja na mtoto mdogo. Katika taarifa ya TASAC imeeleza kuwa meli hiyo ilitarajiwa kuwasili Kalemie majira saa 8 usiku haikufika, ambapo asubuhi ya tarehe 7 Aprili wavuvi walifanikiwa kumwokoa abiria mmoja mwenye asili ya China na kisha kutoa taarifa kwa mamlaka za serikali za Kongo juu ya kuzama kwa meli ya MV Maman Benita katika eneo la Kabimba nchini Kongo. Baada ya kupata taarifa hiyo, zoezi la ufuatiliaji na uokoaji lilianza mara moja, ambapo hadi kufikia majira ya saa 1 usiku tarehe 7 Aprili wahanga 17 walikuwa wamekwisha okolewa, na kati yao ikijumuisha Wachina wawili, Watanzania watatu na Wakongo 12. Aidha, chanzo cha taarifa ya kuzama kwa meli bado hakijajulikana, isipokuwa kilichofanikiwa ni kwamba nahodha wa meli hiyo ameokolewa na timu ya wataalamu imekwenda katika eneo la tukio kwa ajili ya ufuatiliaji. Zoezi la ufuatiliaji kutoka kuokoa abiria waliosalia bado linaendelea. Taarifa ya TASAC imeendelea kutoa rai kwa wamiliki na waendeshaji wa vyombo vya majini kuzingatia sheria na kanuni za udhibiti na usafiri wa majini na kuhakikisha chombo kuwa kinakuwa na majaketi okozi ya kutosha na vyombo vidogo vya kuhakikishia abiria wanavaa jaketi okozi wakati wote wa safari ili kuepusha na maafa yanayoweza kusababishwa na tukio la ajali. Tunaendelea kufuatilia taarifa hii ya undani zaidi iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la utawala wa meli Tanzania TASAC, na taarifa nyingine kupitia Mimi Online TV tutakuwa update kwa wakati wote. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare.